Mahakama ya wilaya Serengeti imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Ikwabe Mwita Kiboko mwenye umri wa miaka 58, mkazi wa mtaa Chamoto wilayani Serengeti mkoani Mara kwa kosa la kuzini na mtoto wake mwenye umri wa miaka 11. Akisoma hukumu katika kesi ya jinai namba 9 ya mwaka 2021, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Adelina Mzalifu amesema kupitia ushahidi uliotolewa na mashahidi upande wa mashtaka na upande wa mshtakiwa umedhihirisha wazi kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo. Amesema katika hoja ya kwanza mshtakiwa amethibitisha kuwa ni baba mzazi wa mtoto aliyefanyiwa ukatili. Katika hoja ya pili mahakama ilithibitishwa na muhanga mwenyewe kuwa alikuwa akiingiliwa kimwili na baba yake mzazi. Pia mwingiliano huo ulithibitishwa na daktari ambaye baada ya kufanya uchunguzi alibaini mtoto huyo aliingiliwa kimwili na kuthibitisha kuwa hakuwa na bikira. Kutokana na ushahidi huo ambao haukuacha shaka na kulingana na kosa alilolitenda, mahakama imemhukumu kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kwanza na kosa la pili miaka 30. Hivyo mshtakiwa atatumikia adhabu ya miaka 30 gerezani kwa kuwa adhabu zote zinakwenda sambamba na milango ya rufaa iko wazi. Mapema mwendesha mashtaka wa Jamhuri Pascal Nkenyenge ameikumbusha mahakama kuwa mshtakiwa Kiboko alikamatwa na askari polisi wakishirikiana na uongozi wa mtaa Januari 23, 2021 usiku akiwa amelala na mwanaye huyo, na alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na mashtaka mawili ya jinai ya kuzini na mtoto wake kwa siku mbili tofauti, kinyume na kifungu namba 158 kidogo cha kwanza a kanuni ya adhabu sura ya 16 mapitio ya mwaka 2019. Ameomba mahakama hiyo itoe adhabu kwa mujibu wa sheria kulingana na makosa aliyoshtakiwa nayo na pia alipe fidia kwa muhanga kwani amemsababishia maumivu makali. Katika utetezi wake mshtakiwa amesema ana familia inayomtegemea, hivyo apewe kifungo cha nje. Hata hivyo, alipoulizwa na hakimu kwa nini alifanya kitendo hicho cha kustabisha cha kumwingilia mtoto wake wa kumzaa, amesema hakutenda bali alisingiziwa. Hata hivyo, utetezi wake haukuweza kuishawishi mahakama hiyo kumpunguzia adhabu.